Gadiel Michael, moja kati ya mabeki makini sana na beki ambaye anafahamu nini ambacho anatakiwa kifanya anapokuwa uwanjani. Ameshawahi kuichezea klabu ya Azam na baadaye alitua ndani ya klabu ya Jangwani, naizungumzia Yanga Sports Club. Sasa Gadiel Michael amemaliza mkataba wake na huenda akaondoka ndani ya klabu hiyo kama watashindwa kuafikiana ama kama utaratibu hautakaa vizuri, kwa sababu ya dau ambalo Gadiel Michael analitaka ili aendelee kusalia katika viwanja ama katika viunga vya Jangwani na Twiga. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kwa kusubscribe. Then baada ya hapa hakikisha kwamba simu yako ya mkononi kama unaitumia ama laptop, basi una bando kwa ajili ya kuweza kustream na kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia ni ruksa kushana ndugu jamaa pamoja na marafiki. Assalamu alaikum. Mimi ni Johnny Martin. Gadiel Michael, moja kati ya mabeki makini sana kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, ni moja kati pia wachezaji ambao wamemaliza mkataba wake ama amemaliza kandarasi yake ndani ya klabu ya Yanga. Sasa Yanga wamejiwekea msimamo kwamba wachezaji wote wazawa kila mmoja atalipa mkwanja wake kwa ajili ya usajili ambao hautazidi shilingi milioni 30 za Kitanzania kwenye mikataba yao ambayo watakuwa wanasainishwa. Lakini pia kuna baadhi ambao wanaweza kuwafikiria kidogo na kuweza kuwaongezea dau kwenye pesa hiyo. Sasa Gadiel Michael ni moja kati ya wachezaji ambao naweza kusema kwamba walikuwa na msimu mzuri ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu uliopita. Ni moja kati ya mabeki bora zaidi kutoka ndani ya kikosi cha Yanga. Uongozi wa Yanga umemtafuta Gadiel Michael kwa ajili ya kuweza kumwambia aweze kusaini ama amwage wino, kuna shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuweza kusaini kandarasi mpya ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Gadiel baada ya kuulizwa akasema kwamba wamwongezee kidogo kwa vile mara ya kwanza walimlipa shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuweza kubaki ndani ya klabu hiyo, na Yanga wakamwambia kwamba hakuna tatizo kwenye hilo, aende ili waweze kuzungumza. Na baada ya hapo Gadiel Michael wakati akiwa njiani kuelekea kwenda kufanya mazungumzo na viongozi wa Yanga, aliwasiliana na wakala wake kwamba mimi ndio naenda kuwasikiliza jamaa. Meneja akamwendea hewani na kumwambia kwamba wewe usiende, rudi, ukiwapa nafasi ya uso kwa uso watakushinda nguvu. Na baada ya wakala wake kumwambia kwamba asiende kuonana na viongozi wa Yanga, Gadiel Michael aligeuza akiwa njiani na Yanga waliendelea kumsubiri kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo naye, lakini pia hakuweza kufika mpaka wakati ambao walikuwa wameweza kupanga kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo hayo. Lakini pia mpaka taarifa ambazo zimetufikia sasa hivi za uhakika zaidi, inasemekana kwamba mpaka jana Gadiel Michael alikuwa anakomaa na klabu ya Yanga akitaka wampe shilingi milioni 60 kwa mkataba wa miaka miwili ili aendelee kubaki ndani ya klabu hiyo. Mkataba wa miaka miwili kwa shilingi milioni 60 za Kitanzania. Lakini pia Gadiel Michael amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba kwa ajili ya kwenda kusajiliwa huko, na mashabiki wamemtengenezea jezi mitandaoni ambayo wakiwarusha roho upande wa pili, nazungumzia kwa upande wa Yanga. Lakini Gadiel ni kati ya wachezaji 15 ambao mikataba yao imemalizika, na Zahera amesisitiza kwamba wanaweza kuondoka tu kama akiamua vinginevyo, kwa vile ana wachezaji kibao. Kwa hiyo dau ambalo analitaka Gadiel Michael ili kusaini kandarasi mpya ndani ya kikosi cha Yanga ni shilingi milioni 60 za Kitanzania ili aweze kusaini, lakini mabosi ama uongozi wa Yanga umempa dau la shilingi milioni 40 za Kitanzania. Wamevuka kabisa kwenye lengo ambalo wamejiwekea la shilingi milioni 30 kwa wachezaji wazawa. Lakini Gadiel Michael, kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba amechomoa dili hilo la kutaka shilingi milioni 60 na kukataa shilingi milioni 40 kwa maana ya ofa ambayo amepewa na mabosi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba mpya. Aisee, mambo bado. Huenda Gadiel Michael akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga, na Simba imekuwa ikitajwa sana kwenye kumuinda ama kuweza kupata saini ya beki huyu makini na beki hatari ndani ya kikosi Yanga. Hebu niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na Gadiel Michael kuendelea kutaka dau kubwa ili kuweza kubaki ndani ya klabu ya Yanga, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo nitakuwa napitia na naweza kupata nafasi, basi nitazipitia. Biashara asubuhi, jioni huwa ni mahesabu. Yanga ndivyo ambavyo inafanya kwa sasa hivi, kwa hiyo inahitaji nguvu kwa ajili ya kuweza kumzuia Gadiel Michael. For now natia nukta.